Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Kila kona stori bado ni Yanga dhidi ya Pyramids, hasa kitendo cha Yanga kupigwa kipigo cha mabao mawili wakiwa nyumbani kwao Tanzania. Hilo ni pigo kubwa, lakini inaweza ikawa hili hapa ambalo utalisikia kupitia hapa Sports Leo na mimi Sports Lady Ray Kavishe bana, linaweza likawa ni pigo zaidi hata ya hicho ambacho wamekipata juzi. Achana na kufungwa kwa Yanga dhidi ya Pyramids FC katika michuano ya Kombe la Shirikisho juzi, timu hiyo bana itamkosa beki wake Cotton Kelvin Yondani katika mechi ya marudiano. Yondani alipewa kadi ya pili ya njano na nyekundu kutokana na kucheza madhambi, kitendo ambacho hakitamruhusu kuwa sehemu ya mchezo huo kutokana na kanuni za CAF. Kukosekana kwa beki huyo mkongwe ambaye ana uzoefu katika mashindano ya kimataifa inawezekana ikawa ni pigo kwa Yanga, sababu ameshiriki mashindano mengi ya kimataifa. Mtihani sasa unabaki kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera namna ya kumtumia mbadala wake katika mechi hiyo ambayo itakuwa ni ya aina yake na ngumu kwa upande wa Yanga kwa sababu watakuwa wapo ugenini. Inaelezwa kwamba Yanga wataondoka Alhamisi ya wiki hii kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya mechi hiyo ya marudiano ambayo itapigwa Novemba 3 mwaka huu huu. Kwa hivyo tutapata kujua matokeo kamili, ni Yanga wanabeba virago vyao ama ni Pyramids FC. Lakini pia kuna story kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera kuendelea kuwa kocha wa timu hiyo na kufungashiwa virago vyao, na mrithi ama atakayemrithi na kuchukua mikoba yake inasadikika kwamba atakuwa ni. Endelea ku stay tuned na Sports Leo, utapata kujua kisa kamili katika story inayofuata kwamba ni nani huyo ambaye anataka kuchukua mikoba ya Mwinyi Zahera. Mimi nitakusogezea kila kitu na story kamili kupitia hapa hapa Sports Leo. Cha muhimu wewe ni kuhakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele. Pia ukiibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma. Utakuwa ni mwanafamilia wa Sports Leo na kuzipata zile zote kala ambazo sisi tunakusogezea hapa hapa. Mimi nikwambie tu nikutakia wakati mwema. Hii hapa ni Sports Leo.